Unajua imekuwa ni furaha sana na inapendeza leo wote tuko pamoja na sinaona tuko safi
Mm.
Kweli babu.
eh? Mi napenda sana tukiwa hivyo wakati mwingine.
Sawa, pia sisi tunapenda pia.
Ila babu, sisi tukatufundisha hata mchezo tucheze cheze kidogo yani.
Umeona eti eh? Eh bwana,
Wengine
Ndio.
angalau umeona enzi hizo yani.
tukumbushie enzi za utoto utoto fulani.
Ndio, naweza ukafundisha mchezo. Mchezo mzuri.
Mm.
Mhm.
Natumai tutakuwa mchezo mzuri sana.
Takimbia nini?
Kabisa. Na baada ya mchezo huo kila mmoja atakuwa amejifunza kitu.
Eh. Mm.
Utakuwa ni mchezo mzuri. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Na mchezo wenyewe
Mhm.
unahusu uumbaji wa Mungu.
Ndio mchezo.
Mchezo?
Mimi sidhani kama nimeshawahi kusikia.
Sijawahi kusikia mchezo babu.
Uumbaji wa Mungu. Sasa ni hivi, nitakuwa nikitaja mnyama.
Mhm.
Mhm.
Nikisema simba, mnaigiza
Mm.
Tunaigizaje sasa, si ndio tuonyeshe?
sauti ya simba.
Eh. Mm.
Haya, tembo, mnaigiza sauti ya tembo.
Mm.
Hata ukiweza kutembea, lakini usitembee bwana, sasa hivi tumekaa tumetulia.
Mm. Eh.
Paka unaigiza. Basi ni hivyo hivyo.
Ah, tumeelewa na tutafuata.
Mtafuata eh?
Eh.
Mhm.
Sawa, sasa ya nianze. Tembo.
Eh.
Tembo, haya.
Apiga honi.
Simba, simba.
Sawa honi hiyo.
Mm.
Huu ni mchezo wa kutumia akili. Alafu paka. Hiyo kila mmoja anaweza. Kuku, mtetea, mtetea, mtetea.
Tetea.
Jogoo. Haya. Kidogo niseme chawa lakini sijakusikia.
Ah.
Enzi zetu sasa, enzi zetu.
Eh. Wako chawa.
Sasa babu unatutania.
Enzi zetu tulikuwa tunaishi na chawa alikuwa, siku hizi hawaonekani.
Unatutania basi.
Hamna babu bana.
Haya, mbwa. Twiga.
Piga pozi.
Anaenda hivi.
Mbuni.
Yana wakati anakimbizaga hivi
Bune bune. Eh.
Anakimbia.
anakimbia.
Okay. Alafu nini? Panya.
Sivyo huko chumbani kwako kutakuwa kuna panya huko, unajua.
Hamna.
Haya, njiwa.
Ndio, mimi sijawahi kusikia sauti yake.
Njiwa.
Njiwa. Analia tu kana kidogo afanana na panya kidogo.
Eh.
Mimi sijawahi kusikia sauti ya njiwa.
Wala porini wale.
Ah, babu oh.
Au njiwa pori babu.
Si njiwa tu.
Aya eh.
Fisi.
Fisi.
Ah,
Eh, kuna fisi kwetu yani. Sasa kwa sikia. Sikia TV yani hapo.
Alafu huwa wanacheka eh?
Anacheka eh.
Wanachekaje?
Anacheka.
Wanacheka.
Wanacheka fisi yani.
Ah.
Eh, wanacheka fisi yani.
Unaona sasa, si mchezo mzuri.
Mm.
Kila mmoja ameona jinsi mchezo ulikuwa mzuri, si ndio?
Eh.
Na mchezo huu bana unatuonyesha uumbaji wa Mungu kama nilivyosema tangu mwanzo kwamba kila kitu kinategemea chenzake.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna kitu ambacho hakitegemei chenzake.
Zake.
Simba anategemea yule mbogo kwa ajili ya
Mm.
hata watu nanili hata
chakula,
Mm.
wale pundamilia.
au pundamilia.
Pia sisi nyama ya kuku.
Sisi tunahitaji nyama,
Nyama ya kuku.
Umeona ameshaanza kuanza kula.
kuku.
Yaani kapokea na kula kula kula.
Eh, mimi napenda nyama ya kuku sana, mapaja ya kuku yale. Ai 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 ai.
Tumesha kuzoea kula kula.
Unaona? Kwa kila kitu ni cha thamani na kila kitu ni cha muhimu, kwa
Kula kula mzee Makusanya. Haya.
Eh.
sababu huwezi kuishi bila kitu fulani, na hicho kitu hakiwezi kuishi bila hata hicho kinacholiwa na chenyewe kinategemea vitu vingine ili kiweze kula ili kuweza kuishi.
Mm. Eh.
Nafikiri kwa sababu kila kitu kimeumbwa na Mungu.
Sawa sawa. Eh, na pia Steve uko sawa kabisa. Unajua babu, yaani sisi ile umoja wetu vile, Mungu pia anafurahi sana pia tukiwa na vitu vya umoja umoja yani, si ndio?
Mm.
Kama tulivyosikia kwenye ule wimbo, yani watu wote ni wa muhimu.
Ni kweli babu.
Na tumepewa vipaji tofauti, talanta tofauti, na ili tuweze kusaidiana.
Ni kweli.
Mimi ninayoweza mimi, wewe huyawezi pokea.
Ni kweli.
Na anayeweza Steve, nani hawezi. Uzee nao nasahau mpaka majina ya wazugu zangu.
Happy.
Happy naye hawezi. Kwa hiyo Happy anaweza kunisaidia mimi, wewe ukamsaidia huyu Steve.
Steve.
Kwa hiyo tuko hivyo ili tuweze kusaidiana.
Ni kweli babu. Pia hata kwenye masuala ya kazi tuseme pia kazi. Mimi nafanya kazi hapa, wewe pia kazi nyingine. Steve mzee wa tafiti, umeona eh? Pia Happy naye pia rubani baadaye, si ndivyo? Kwa hiyo kila mtu nini yani na kazi zake.
Hata kama tuweza kufanya kazi moja, lakini tunazidiana uwezo.
Tunazidiana uwezo. Umeona eh? Na pia inaleta umuhimu yani kwamba kutegemeana pia yani.
Kwa hiyo ina maana hata wanyama kule kwenye mbuga zao ina maana nao wanategemeana.
Ndio, wanategemeana kwa sababu yani ndio maana wanakuwa na kitu kinaitwa mzunguko wa maisha, wanavyotegemeana wanajenga mzunguko wa maisha. Kwa mfano, kulikuwa kuna kipindi fulani hivi nimekikumbuka kwenye TV nilikiona. Wanaeleza kwa hali ya uzuri jinsi wanyama wanavyotegemeana. Mfano, simba anapata chakula kwa nyumbu, nyumbu naye anakula majani. Kwa hiyo mzunguko wa maisha unaendelea.
Asante sana kwa maelezo mazuri kuhusu wanyama kutegemeana katika mbuga zao.
Na pia hapo naongezea pia mimi Steve pia naongezea pia hapo kaza zaidi tena hapo. Pia kwenye wanyama pia, kwa mfano wanyama kama wao wasio wanategemeana, si ndivyo? Na usio na wanyama wengine zaidi. Kwa hiyo na wao pia wanafanya nao pia nini? Wanategemeana kabisa yani.
Na majani yanategemea mavi ya wanyama ili yaweze
kuota.
Mbolea.
Mbolea.
Pia ile mavi ya wanyama pia, unajua pia unaweza kupikia. Unachukua na unaleta kuwasha moto, afu
Biogas.
Sawa kabisa. Sasa nataka niwaulize kitu. Hivyo Yesu asingekuwa na wanafunzi wake, nafikiri ingekuwaje? Si tunaongea mambo ya kutegemea.
Injili. Yaani hapo Yesu asingekuwa na wanafunzi wake. Kwanza mwenyewe kwanza asingekuja kwanza.
Yaani Yesu alikuwa anatangaza injili yeye mwenyewe.
Kwanza pia asingekuja kwanza. Ile kuja huku duniani. Na kwamba injili isingefanya nini? Isingekuwepo, si ndio? Na pia hao wanafunzi wake pia na wao wasingepata hizo habari za walikuwa wanafunzi wa Yesu pia. Na kwamba ilikuwa asingekuwa mtu ambaye angefanya nini? Angejaribu kuwa mwanafunzi wa nini?
Wa Yesu.
Na kufundisha watu wengine masuala ya injili pia. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana hapo yani.
Kweli.
Ndio maana
yani wanafunzi wa Mungu yani ni muhimu sana.
Ndio, na yani wote kila mmoja alikuwa na umuhimu wake.
Maoni ya watoto.
Kifungu cha pili.
Kila mtoto ana haki ya kutokubaguliwa, haijalishi aina ya kikundi cha watu, rangi, jinsia, dini, ukabila au mengineyo.
Mtoto akinyimwa haki ya kupewa matibabu akaugua, hawezi kuendelea kimasomo au kuendelea kufanya kazi sababu na mwili nao unahitaji matibabu, inabidi na mtoto apatiwe haki ya matibabu. Hivyo hivyo hata kwa watoto wenye ulemavu wana haki ya kucheza. Unapowanyima matibabu watadhoofika. Children have the right to play. Kwa hiyo tuwape matibabu ili wapate haki yao nzuri ya kucheza na kusoma kama watoto wengine.
Ninaishauri jamii iwapende watoto wenye ulemavu na wasiweze kuwatenga, na pia wawapende washirikiane kama wengine, kama kusoma wote wasome, kama kuacha kusoma wote waache.
Sheria inavyosema kwamba kila mtu ana haki sawa kufanya jambo lolote. Kwa hiyo naomba wazazi na serikali kwa ujumla iweze kushughulikia swala hilo, na endapo wazazi wanaendelea kuwaficha watoto majumbani waweze kuchukuliwa sheria. Hata wale wanaofanya vitendo vya ubakaji, ulawiti, na wenyewe wakaweza kuchukuliwa sheria, kwa sababu hata sheria iliyopo ya kufunga miaka 30 haitoshi, watu wanaiona kawaida. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali iongeze sheria kali kwa watu wanaofanya vitendo hivi.
Unajua babu, mamangu aliniambia kitu fulani hivi kwamba kila binadamu ana umuhimu wake. Ndio maana Mungu aliumba kila kitu yani tofauti tofauti, ndio maana dunia inapendeza na kuvutia. Naomba tu mfikirie, labda Mungu angetumba wote sura zetu ziko sawa, dunia ingekuwa naboa sana.
Hatujuani.
Neno la siku.
Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12.
Maana kama vile mwili ni mmoja na una viungo vingi, vivyo hivyo na Kristo.
Wajukuu zangu karibuni sana. Nimefurahi sana leo tena mmenitembelea na mmekuta tunajadili kuhusu umuhimu wa kila kitu, kwamba kila kitu ni cha muhimu na tulivyo hivi tofauti tofauti, kila mmoja na talanta yake. Tumeumbwa hivi ili tuweze kusaidiana. Ulicho nacho wewe mimi sina, nilicho nacho mimi wewe huna, Faraja, kwa tunaweza kusaidiana. Na hata katika Biblia, Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 12 mpaka wa 18. Biblia inasema, maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa katika mwili mmoja, ikiwa tu huru, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho mmoja. Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na si sikio likisema kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? Na kama mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia? Kama wote tu sikio, ku wapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Haya, tunaanza. Karin, umeelewaje maneno haya?
Nimeelewa kwamba mwili wa binadamu ni mmoja, yaani mwili ni mmoja na ina viungo vingi.
Aha. Kelvin.
Mimi hapa nilipoelewa kwenye hili neno kwamba sisi tujue kwamba ni mwili wa Kristo na kila mtu ameshikilia pati yake, kwamba mimi pati yangu ni hii, kufanya kitu hichi. Kwa hiyo utakuwa usidharau wala usibague chochote katika mwili wa Kristo.
Faraja.
Mimi nilivyoelewa katika mstari kwamba tunatakiwa tukitunze kila kiungo, yaani huwa unakitunza kiungo chako, na pia tuvilinde viungo vyetu. Mungu amekuwekea hivyo viungo, kila kiungo kina kazi yake mwilini.
Aya. Steve.
Nilivyoelewa katika haya maandiko, nilichokigundua mimi ni kwamba mwili wa binadamu ni mmoja na una viungo mbalimbali, viungo vingi sana, na kila kiungo kina thamani ndani ya mwili.
Sasa haya maneno yanamhusuje Mungu?
Maneno haya yanamhusu kuwa Mungu anahitaji watu wenye upendo, kushirikiana na watu wote wenye amani na mwenzao.
Yanamhusu Mungu kuwa yeye ametuumba, kila viungo vina kazi yake.
Faraja.
Haya maneno yanamhusu Mungu kuwa yeye ametuumba, kila kiungo kina kazi yake.
Steve.
Inamhusu Mungu kuwa yeye ni muumbaji wa ajabu, ametuumba sisi hapa wanadamu, ametuumba na viungo mbalimbali, na kila kiungo Mungu alichokiweka ndani yetu ni kina kazi. Hakuna kiungo ambacho Mungu amekiweka hakina kazi.
Sasa tutamshirikisha nani?
Mimi nitawashirikisha wazazi wangu.
Mimi hapa nitawashirikisha wazazi wangu, ndugu zangu, marafiki zangu, majirani zangu kuwa Mungu yeye anahitaji sisi kama wanadamu tuwe na upendo, kushirikiana na pia tusidharau kiungo chochote kile cha mwili.
Steve, wewe je, utamshirikisha nani?
Mimi nitawashirikisha majirani zangu ya kwamba wasio wanapenda kuondoa viungo vyao ndani ya mwili, kwa sababu kila kiungo ndani ya mwili wao kina maana na kina kazi yake.
Aha. Okay. Sasa Happy, wewe umesikiza wajukuu zangu hapo. Umeonaje mazungumzo yetu?
Mazungumzo yalikuwa mazuri tu.
Aha.
Mimi sina neno. Nasikiliza.
Sasa pokea.
Babu.
Sasa ni wakati ambapo wa kuimba.
Kuimba sasa. Ya tunaimba. Si ndio?
Wajukuu zangu na sisi tuimbe.
Haya.
Ngoja mimi Kachukue.
gitaa kwanza hapa.
Ngoja nikae sawa. Wewe unapenda kuimba?
Unapenda?
Napenda.
Na Faraja, unapenda kuimba?
Ndio.
Calvin? Yeye anatikisa kichwa tu hivi. Karin?
Napenda.
Happy?
Mimi tena.
Tayari gitari imeshakuja.
Hapa. Na nyumba. Sasa tunaimba wimbo unasema hivi kwamba kila mtu ni wa thamani.
Natumaini wa thamani, umuhimu wa sasa. Huu ni ukweli haubadiliki, sababu umependwa ulivyo. Natumai wa thamani, umuhimu wa sasa. Huu ni ukweli haubadiliki, sababu umependwa ulivyo. Labda watu wengi watakwambia jinsi ya kuishi maishani, lakini Mungu anatukubali. Unaweza kumwamini. Natumaini wa thamani, umuhimu wa sasa. Huu ni ukweli haubadiliki, sababu umependwa ulivyo. Kwenye uumbaji una nafasi, kuna kazi maalum kwako. Uko huru kufanya lolote, kukubali au kukataa. Natumaini wa thamani, umuhimu wa sasa. Huu ni ukweli haubadiliki, sababu umependwa ulivyo.
Umeona eh? Sana, yani jinsi ulivyo ni wa thamani. Si ndio hivyo eh?
Kwa kweli pokea huu wimbo nimeupenda.
Eh.
Na kweli umeumbwa jinsi ulivyo, ni wa thamani.
Eh.
Na kwa kweli kila mmoja hapa ni wa thamani. Unajua tulivyo hivi, kuna wachungaji, kuna watu ambao ni waombaji kule kanisani wanatuombea. Kuna watu ambao ni waimbaji kule kanisani wanatuongoza katika sifa. Unaona? Yaani kila mmoja ameumbwa jinsi alivyo ili kuweza kumsaidia mwenzake. Bila mtu fulani kitu fulani hakiwezi kwenda. Bila pokea hapa tungeimbaje sasa? Tusingeweza kuimba. Unaona, kila mmoja ana kazi yake. Kwa hiyo tusidharauliane. Talanta tulizopewa, yani vipaji tulivyopewa, kila mmoja na kipaji chake, kitumie vizuri ili kuwasaidia wengine.
Wengine.
Ili kuwasaidia wengine. Wengine ni walimu, wanatusaidia kule shuleni kufundisha, wanatusaidia kanisani, wafundisha maneno ya Mungu na hata Sunday school tunafundishwa na walimu, si ndio? Hata wewe mtoto, wewe ni wa thamani sana. Ulivyoumbwa hivyo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu ili uweze kuwasaidia wengine. Utofauti wako na wengine ni ili uweze kuwasaidia wengine. Watu wote ni wa thamani, na wewe hapo ulipo ni wa thamani. Basi uthamani wako huo uweze kutumia vizuri kuwasaidia watu wengine. Hadi kipindi kingine, ukijua kwamba wewe ni wa thamani, na kuaga nikisema kwa heri.
Toto. Ikiwa una swali au maoni, wasiliana nasi kupitia namba, anza na alama ya kujumlisha 255754676857 au anza na alama ya kujumlisha 255765808062.